Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Ambayo ni utawala bora tunaohakikisha kuwa tunaenda kuwatendea wananchi haki, hususan katika kushiriki kujua mambo ya uwazi, haki zao binafsi, lakini haki za wote, uwajibikaji juu ya viongozi, nini tunatakiwa tufanye na kipi ambacho tutakiwa kufanya, lakini jinsi gani rushwa inavyoathiri maendeleo katika jamii na katika shughuli za kijamii, lakini vile vile pia ushirikishwaji bila kujali makundi, hususan makundi yote kutendewa haki katika ushirikishwaji wa masuala muhimu yakiwepo elimu, afya, maji na kadhalika. Lakini pia kipekee sana nimshukuru tarafa wetu ambaye ameweza kutualika hata sisi madiwani ambao ndio wenye viti wa kamati za maendeleo ya kata na ndio wasimamizi wakuu wa vijiji, ambao lengo la leo ni kuhakikisha wenye viti wa vijiji wanapata semina kwa ajili ya kwenda kutenda haki kule wanakofanyia kazi. Na hii tunawashukuru sana kwa sababu ninaamini tunaenda kutatua kero za wananchi kwa kutenda haki, lakini pia tunaenda kutatua kero za wananchi bila kificho, kwa maana tutakuwa tunawashirikisha na kufanya kazi kwa uwazi zaidi. Lakini pia wale wenye viti ambao ni wapya hawajui majukumu yao, sasa wanaenda kuyajua majukumu yao ili wakaweze kutekeleza majukumu yao kwa usahihi. Kwa majina naitwa Mwajuma Waziri Kitumpa, ni diwani wa kata Magira Gereza, Korogwe DC, katika kata 29. Mwanamke niko peke yangu katika kata na ninatekeleza majukumu yangu ya kuwatumikia wananchi wangu.
Wale viongozi ambao wamejaliwa kurudi kwa mara nyingine watumie nafasi hii. Mwalimu Nyerere marehemu muasisi wetu aliwahi kusema, tukubali kujisahihisha. Tuitumie semina hii kujisahihisha pale ambapo tunaamini tuliweza kukengeuka katika kuitumikia, kuwakilisha serikali yetu, lakini kukitumikia, kuwatumikia wananchi katika halmashauri zetu. Lakini jingine niseme, semina hii inaenda vile vile kutueleza nini wajibu wetu katika kutekeleza majukumu ya jamii zinazotuzunguka, lakini vile vile maadili. Mara zote tumekuwa tukiaswa kuhusiana na maadili. Maadili yana uwanja mpana. Ni kwa kiasi gani kila siku tunatambua wajibu wetu, ni kwa kiasi gani tunatambua uwakilishi wa wananchi na kuwatumikia, lakini ni kwa kiasi gani tunaiwakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu matarajio yake ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuwatumikia wananchi kwa utumishi uliotukuka. Nashukuru sana kusikia.